Shalom mtazamaji wa Mwandandila TV Changing World. Ninatumaini umekuwa na ibada nzuri siku hii ya leo tarehe 14 Julai 2024 pale pale uliposali katika kanisa lako, na imani Mungu amekugusa. Mimi ni kuhani na mtume na mwandishi Hwae-n A Mwandandila wa huduma ya NMYU International Ministry. Siku ya leo nimetembelea katika ibada makanisa kadhaa katika ardhi ya Isuto Umalila. Kwa nini Umalila? Mungu alinituma hapa. Nimeingia usiku majira ya kuchelewa, lakini pamoja na vipingamizi vyote nimefika kwa sababu Mungu alinituma kuja Umalila. Ibada za leo zimekuwa ni za baraka, si kanisa moja. Nimeanza kwanza na kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Isuto, lakini baadaye jioni nimefanya ibada kubwa kabisa kanisa la EAGT Isuto, na imekuwa ni baraka. Kwa nini Mungu alinituma kuja Umalila kukomboa Umalila? Ni kwa jinsi gani? Umalila ni moja ya mji ama eneo ambalo ni kubwa, linapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Ni moja ya eneo ambalo linachangia pato kubwa ya halmashauri ya Mbeya vijijini, lakini why? Ni watu ambao maendeleo yao yako chini, miundombinu yao, barabara na maeneo mengine yako chini. Mungu alinipa neema ya kuja huku. Inawezekana maendeleo yao, baraka zao, serikali haifahamu kwamba wana mahitaji, pamoja na kwamba ni watu wanaochangia kiwango kikubwa katika uzalishaji wa kuchangia shughuli za maendeleo katika mkoa wa Mbeya na taifa, lakini kwa nini miundombinu haiji? Sikia, inawezekana ni watu ambao walijitenga muda mrefu maisha yao, ni watu walioishi kwa ubinafsi, wameishi kwa kujitenga, kwa maana ya kutokuchangamana na watu wengine, na kwa njia hiyo baraka zao zimechelewa kuja. Maana baraka zipo katika sehemu ya kuchangamana na sio sehemu ya kukaa aina moja ya watu. Kwa hiyo leo nilikuja kufuta aina ya mipaka, aina ya kuta, aina ya madhabahu, aina ya maagano ya asili ya Wamalila ya kukaa eneo moja wao wenyewe, badala yake kuruhusu mazingira ya kuchangamana na watu wengine ili wapokee baraka za kutoka maeneo mengine. Nina hakika baada ya leo Mungu ameifungua Isuto. Baada ya leo kupitia Isuto, kwa kuwa nimetamka hapa, hizi baraka zinakwenda Umalila nzima. Mtazamaji, iandike tarehe ya leo, na mwakani inapofika tarehe kama ya leo, watakushuhudia wao kwamba baada ya Mtume Mwandandila kuja hapa nini kimeendelea. Kuna wengine wamefunguliwa leo na kuna wengine wamefunguliwa tangu jana nilipofika ardhi hii. Kila kitu kinaharibika. Zile asili za Kimalila kufikiri kuhusu uchawi na kuto kufikiri kuhusu Mungu hakuna. Ni watu walioibiwa kama Biblia inavyosema, lakini leo tumerejesha ardhi iliyokuwa imemiliki, imemeza baraka zao, imezitapika tena. Kwa nini? Kwa sababu wanahitaji haki yao, na ile haki walioibiwa kwa muda mrefu, haki ya vipawa. Unajua madhabahu ikisha kushika, hata kipawa kilichoko ndani nacho kinakufa. Lakini leo karama zilizolala za uimbaji, karama za uinjilisti, huduma za unabii, utume, uchungaji, vyovyote vile, kila kilichochema kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo kimeachiliwa. Kwa hivyo wewe unayetazama runinga hii ya mtandaoni Mwandandila TV, nina hakika jiandae kupokea pia baraka kwa ukubwa sana nitakapofika eneo lako. Haijalishi ni wakati gani, Mungu akisema hata leo nitakuja. Lakini nikukumbushe, makao makuu ya huduma hii ya NMYU International Ministry ni pale wilayani Chunya. Mungu anaponiita alisema nibariki kwanza ardhi ya nyumbani. Kwa hivyo mnaotazama kutoka Chunya, Chunya ninakuja kwa ukubwa wote huo, nitakuja kila eneo nitakanyaga. Ni lazima kufunguliwa, hata kama si kwa hiari, utafunguliwa kwa lazima. Hii ni mamlaka inayoongea. Sitangazi dini, sitangazi Yanga na Simba, sitangazi wewe ni CCM au ni Chadema. Ninatangaza habari za Yesu Kristo aliye hai, Vitu vyako vilivyokufa vifufuliwe tangu sasa kwa jina la Yesu. Wacha nimpe nafasi yule aliyeshiriki kwa sehemu katika ibada ya leo. Sogea karibu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watazamaji wetu wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Samuel Ndabila,
Samueli Ndabila, unasali kanisa gani?
kanisa la Pentecost, yani Horeb Temple.
Leo hii umehudhuria katika maeneo kadhaa niliyotembea. Nini kilikugusa kuacha kanisani kwako na kuhudhuria huko, na nini umepokea?
Kimsingi kwa kweli nilipohudhuria hiyo ibada ya leo, kwa kweli nimeguswa sana kwa sababu nimeona mambo makubwa kufunguliwa katika vifungo na katika huduma pia. Kuna mara niliona nilijiona kwamba ninakwenda kumbe nimefungwa, lakini nimeona kufunguliwa katika hilo.
Baada ya leo unafikiri kitu gani ambacho umepokea kuanzia sasa chenye mabadiliko ndani yako?
Kitu ambacho nimepokea ni kikubwa. Mambo, kwa mfano kuna mambo makubwa ambayo nimepokea, kwa mfano kwa habari ya huduma. Kwa kweli katika huduma yangu nilijiona kama huduma yangu inaenda kumbe haiendi, ilifungwa, lakini sasa nimepokea kufunguliwa. Na katika ibada ya leo nimeona mambo makubwa mno na watu wakifunguliwa, hata waliokuwa wagonjwa wamefungwa na shetani, wamefungwa na ardhi na miungu ya Isuto na ile ardhi ya Umalila, ardhi imewatapika kwa sababu nimeona watu wakifunguliwa. Kwa hiyo nimemuona Bwana kwa namna hii.
Ulishawahi fahamu kwamba Wamalila walikuwa wanaishi katika maagano ya ubinafsi kabla ya kupokea ujumbe wa leo?
Kiukweli sikufahamu, maana nilifungwa ufahamu nisielewe. Lakini kwa nabii na mtume Mwandandila alipokuja akafundisha kwa habari ya kuikomboa ardhi, kwamba iachie baraka zetu, iachie uchumi wetu, iachie ndoa zetu, iachie huduma, vipawa makanisani. Kwa kweli alipokuja mtumishi huyu Mwandandila tumeona kufunguliwa.
Amen. Wengi kwa sehemu ulipohudhuria ibada, wengi walioshiriki ibada hizi, unawasikia minong'ono yao, wengi wanasemaje?
Kiukweli ni sio minong'ono pia, hata live wanasema hakika tumebarikiwa na mtumishi huyu, amekuwa lango la baraka, amefanyika baraka kwetu katika ardhi hii.
Amen.
Na pia wanatamani pia, yani wameona ni siku chache, wanatamani ungeendelea zaidi, rudi tena.
Wanatamani nirudi tena.
Ndio.
Unawashuhudia nini wale ambako Mtume Mwandandila wa huduma ya NMYU International Ministry anataraji kwenda? Unawashuhudia nini? Kwa sababu leo wewe umeona. Unawashuhudia nini?
Mimi nachowashuhudia ni kwamba Yesu ana uwezo, ana mamlaka, Mungu wa mbinguni hajawahi shindwa. Kwa kupitia mkono wa mtume Mwandandila, mtumishi wa Bwana kuhani, kwa kweli tunaona mambo makubwa, watu wakifunguliwa. Kwa hiyo nimeshuhudia kufunguliwa kwa viwango vikubwa. Na unayenitazama na kuniangalia sasa au unayenisikia sasa, ninakusihi ungana na mtumishi huyu, ungana katika ibada ambazo anazifanya na utafunguliwa pia.
Shukrani. Naam, mtazamaji wa Mwandandila TV, ninakuombea baraka hapo ulipo na ujiandae kupokea. Sina utani katika kazi. Sina utani mimi kuliko chochote kile, sina utani katika kazi. Sileti vita ya mashindano na mhubiri yeyote. Ila mhubiri yeyote akitafuta kushindana na mimi, utakufa rohoni na mwilini. Mimi sina utani hata kidogo. Nimeitwa na Mungu, sijaja kwa sababu nina shida na fedha ya mtu. Sina uhitaji na fedha ya mtu. Ingekuwa na uhitaji wa fedha, ningechimba migodi yangu Chunya. Ingekuwa na uhitaji wa fedha, ningedumu katika ajira za serikali. Nimeitwa na Mungu kuleta habari njema, kuwapa kufunguliwa waliofungwa, kuwaweka huru, wamiliki baraka zao duniani, Wajifunze kuishi maisha matakatifu na kisha wawe na nafasi kuingia Yerusalemu mpya Yesu atakaporudi. Usikose kule nitakakokuja, jiandae kupokea double double. Yani jiandae, hata kama wewe kiwango chako kidogo cha imani kitanyenyuka kwa lazima, kwa sababu huwezi ukafahamu uzito wa msiba kama hujafiwa. Mwenye uzito wa msiba ni yule ambaye anashuhudia maiti ikiwa kwenye jeneza, ndugu yake inashuka kaburini. Jifunze kufahamu kuwa na uchungu kuhusu maisha yako namna yalivyoharibiwa. Usiridhike hata kidogo. Unayenitazama ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti. Acha kuwa na mtazamo hasi wa mawazo madogo kwamba kwa sababu umesoma una degree, una diploma, ridhika nako hako. No, kiwango cha utakatifu sio wingi wa vyeti. Kiwango cha utakatifu ni kumjua kweli na kuwafungua hao unaowaongoza. Acha kuwatabiria tu porojo, lakini uwafundishe namna ya kusali hadi wapokee baraka zao ili wamiliki na kisha warudi kukubariki. Vinginevyo ukiridhisha tumbo lako, ukasomesha watoto wako wakabaki ni watumwa. Sikia, wana maumivu moyoni. Mungu amenituma kuwafungua. Watakimbia kanisani kwako au watabaki, sifahamu, ila nuru itaongea. Nikinyosha ni hapa tunapita, hata kama pana shimo tutapita. Watasema walifia kwenye shimo, lakini tutapita hapo. Sina chenga, shetani hanidanganyi mimi. Nimeisha kuwa mkongwe, nimemtumikia Mungu katika mazingira magumu, na kuna wakati nimewahi shtakiwa na watumishi wa Mungu wanaofanya madhabahu kama wewe wachungaji, walinifungulia kesi kituo cha polisi. Mkuu wa mkoa alisema ikiwa nafanya kazi iliyo njema hapana shida, ni mkoa fulani hivi. Sasa mimi sitishwi, yani sitishwi hata mara moja kwa habari ya kazi ya Mungu. Nondo utapigwa, ndoa itapona. Acha kuhubiria mapooza washirika wako. Ikiwa mchungaji ndoa yako inakusumbua kuishi, umeshindwa kukaa nayo kwa akili. Ikiwa mchungaji ndoa yako kila wakati huwezi kuwa katika utulivu, hauna ushuhuda wa kwenda kuwahubiria wengine. Jifunze, sileti vita ya dini, sijali. Mchungaji yoyote ukininyima madhabahu yako sio shida, ila nuru Mungu akipanga ije inakuja. Yaani wewe utapingana tu, ni swala la muda tu, ila nitakuja. Usikose kutazama Mwandandila TV wakati wote, lakini usikose kufuatilia maombi ya ukombozi wa moja kwa moja kupitia kipindi chako adhimu Nguvu ya Sadaka, kinachokujia kupitia 107.7 Baraka FM Radio kila siku ya Jumanne saa 7 kamili za usiku hadi saa 9. Ninaacha usingizi, ninaacha blanketi kwa ajili ya kukukomoa wewe mkazi wa Umalila, Mbozi, Iringa, Njombe, Rukwa, Katavi, Zambia, Malawi, Tabora na Tanzania kwa ujumla. Usiache nguvu ya Mungu. Ukweli wa Mungu ukikuweka huru, utakuweka huru kweli kweli. Uchumi, ndoa, mafanikio yako. Lakini kwanza utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake yote, hayo mengine mtazidishiwa. Usisubutu kuanza kutafuta kuzidishiwa kabla ya haki. Haki inaamua baraka zako. Mungu akubariki wakati wote. Endelea kutazama Mwandandila TV. Mimi ni kuhani na mtume Apostle Hwae-n Mwandandila wa huduma ya NMYU International Ministry. Hakika Mwandandila TV, the hope ever changing world. Ninakuombea upako, miujiza, Mungu akuongezee nguvu. Kinachouma kiungo chochote from now kinyamaze kwa jina la Yesu. Shalom, shalom, amen.